Zikarima matia rabakoze kebregadosa vakote.
Damu ya mwana kondoo ifanye upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu, ukaondoe kila vazi la
Tukisema asante kwa ajili ya uzima, tukisema asante kwa ajili ya neema. Hatukustahili afya tulionayo na uzima tulionao, bali ni kwa rehema zako tu Bwana hatuangamii. Wapo wengi waliotamani kuona tunaharibikiwa, wapo wengi waliotamani kuona tunapotea, wapo wengi waliotamani kuona hatusimami kabisa. Waliposikia habari mbaya kutuhusu walifurahia, na wengine Bwana waligonganisha glasi wakiamini ya kwamba hatutainuka tena. Walipokusudia mabaya ndivyo ulivyo bali ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ebeneza, wewe ni mwema, mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Tunalibariki jina lako e Bwana, sema asante. Ni wewe peke yako unayetuwazia, kwa ni wewe peke yako unayetamani. Limebarikiwa jina lako Mfalme, limeinuliwa jina lako niko ambaye niko. Rabakota ya makori mama sikara brigade vrigado shakara makota ya mazikari mama kota. Kuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa sababu ya matendo yako makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Ebeneza, hata sasa umetusaidia. Wewe ni Ebeneza, hata sasa umetusaidia. Wewe ni Ebeneza, hata sasa umetusaidia. Mungu siyetaka tuaibike, Mungu siyetaka tuwe mawindo ya adui zetu. Walipokusanyana ili watutupe katika shimo, walipopatana ili tuaibike, ulituopoa na kutuinua tena. Walipotuzamisha ili tupotee kabisa, ndivyo ulivyotufanya tukaelea. Walivyotuchimbia shimo, e Bwana, ndivyo walivyodumbukia wenyewe. Wote waliotuinukia na kukaa kinyume chetu, e Bwana, tunalibariki jina lako, mfalme wa amani, niko ambaye niko. Wewe uliyekuwako milele yote iliyopita, tunaendelea kusema wewe ni Ebeneza. Tunakushukuru Baba, asante kwa sababu ya pumzi ya uhai. Baba, asante kwa sababu ya uzima. Ninakushukuru kwa ajili ya wote ambao saa hii Bwana wanapaza sauti zao kukutukuza na kusema asante kwa sababu ya neema yako. Ninakushukuru kwa sababu ya wote ambao e Bwana wanaamini ya kwamba bila wewe wasingeweza kuwa hai. Ni kweli Bwana, wapo wanadamu wengi waliotamani kuona hatusimami kabisa. Wapo wengine walisogea na kuwa kama rafiki kwetu, kama ndugu, lakini nia na lengo lao halikuwa jema juu ya maisha yetu. Wapo waliojivisha kivuli cha na vazi la kondoo ili wapate kutunasa, lakini Bwana wengi wao uliwaumbua na kuwadhihirisha machoni petu, ukitupigania usiku na mchana. Wewe uliyetegua mitego ya mwindaji iliyotegwa dhidi yetu, wewe uliyeharibu kazi za Ibilisi. Mungu utanguaye ishara za waganga na kuharibu maarifa yao yaonekane ujinga. Mungu atiaye wazimu wachawi na washirikina. Baba, wewe ni Ebeneza. Ninakushukuru Mungu mwenye enzi yote. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya malaika zako walioweka kituo katikati yetu pamoja katikati ya nyumba zetu, e Bwana, sawa sawa na neno lako linalotoka katika Zaburi ya 34 mstari wa 7. Neno lako linasema malaika wako huweka kituo kwa wale wakuchao, wakiwazunguka na kuwaondolea mabaya. Baba, malaika zako walituatamia pande zote, wakiachilia neema yako juu ya maisha yetu. Wao wametukinga na kila mitego ya mwindaji iliyotegwa kwa ajili yetu na kwa ajili ya aibu yetu. Lakini tazama, e Bwana, umetupigania. Lakini malaika ambao walisimama wakiweka kituo juu ya maisha yetu, e Bwana, na kuruhusu kutumwa na kuagizwa, wakithibitisha kila tulichokinena, e Bwana, sawa sawa na kitabu kile cha Waebrania sura ya kwanza mstari ule wa 23 na 24, 33 na 34, ndivyo ambavyo malaika huweka kituo kwa wale wakuchao E Bwana, na wale watakaorithi ufalme wako wakitumwa kwa ajili ya kuwahudumu. Ndivyo ambavyo Bwana umeachilia neema yako. Ni wewe tu sadaka yao ya muda ambao wameacha usingizi alfajiri ya leo na kuamua kuja mbele zako kwa ajili ya moyo wa unyenyekevu, wapate kuomba na kupokea kutoka kwako. Limebarikiwa jina lako e Bwana. Neno lako linasema tuyaingie malango yako kwa kushukuru, nywani mwako kwa kusifu, tukushukuru na kulihimidi jina lako. Nami ninakiri hakuna Mungu kama wewe, hayupo hatokuwepo kabisa, maana wewe ndio unayetuwazia mema. Ninakushukuru wewe utengenezaye njia pasipokuwa na njia, wewe uliyetengeneza mito ya maji jangwani, wewe uliyewalisha kwale wana wa Israeli walipohitaji nyama, wewe uliyewalisha mana ishuka chakula kishukacho mbinguni. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na neno lolote. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na neno lolote. Wewe uliyetupigania na hatari tulizoziona kwa macho na tusizoziona. Wewe uliyetukinga na wadudu watembeao na watambaao wa kila aina. Tulipofunga milango tulifunga kwa jinsi ya mwili, lakini haikumaanisha kwamba katika roho tulifunga, bali tulikukabidhi wewe nafsi, mili na roho zetu, tukiamini ya kwamba wewe ndiye nguvu na uzima wetu. Ninakushukuru Bwana. Nakushukuru kwa ajili ya wote wanaofuatilia maombi haya kutoka South Africa na wale wanaofuatilia kutoka Canada, wale wanaofuatilia kutoka Marekani, wale wanaofuatilia kutoka nchi mbalimbali. Ya Bwana, umewapa neema hii na kibali hiki, mfalme wa amani. Ninakutukuza Yeshua Amashia, mwana wa Adamu, mwana wa Mungu uliye hai, wewe uliyeketi na kutamalaki mahali pa juu. Asante kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Asante kwa sababu ya uwepo wako juu ya maisha yetu. Lord, we are not taking for granted. Uzima tulio nao tunajua ni neema na zawadi ya pekee. Maana ninajua wapo wengi ambao wako mahospitalini sasa wanapumlia oxygen, lakini wapo ambao hawako tena duniani. Sisi ni akina nani hata umetupa uhai tulio nao? Acha tukushukuru Mungu wetu uliyetamalaki. Acha tukushukuru wewe Muumba mbingu na nchi. Acha tukushukuru Muumbaji wetu e Bwana, maana uzima wetu e Bwana wewe ndio uliye na garanti. Afya yetu Bwana wewe ndio uliye na garanti. Baba, ninaliabudu jina lako na kulitukuza. Acha nikushukuru e Bwana, maana ninajua wapo wengi waliotamani kuona tunaanguka kabisa, lakini wapo ambao wako magerezani sasa, wamefanya nini hata wakawepo kule na sisi tuko ulayani? Maana ninajua wapo waliofungwa kwa haki na kwa kuonewa. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio tupiganiae, wewe ndio unayetuokoa, wewe ndio unayetulinda na kila hatari na kila ajali. Katika jina la Yesu Kristo ninaliabudu na kulitukuza jina lako. Sina Mungu mwingine zaidi yako. Wewe ndiye fahari yangu na nguvu yangu. Wewe ndiye msaada na tumaini langu, msaada wangu wakati wa mateso. Wewe ndiye makimbilio yangu e Bwana. Waliponiacha wanadamu, Bwana ulinishika kwa mkono wa kuume, ukaniongoza kwa neno lako na macho yako yakinitazama. E Bwana, tazama, nilipokuwa mchafu hakuna aliyenikaribia. Wewe uliniosha na kunitakasa. Nilipopita katika fedheha na aibu kiwango cha kutengwa, ulinipa bega na ukanikumbatia. Wewe usiyeniacha wala kunichoka. Ninalihimidi jina lako, ninakutukuza e Bwana. Nisipoeleweka kwa wanadamu, kwako ninaeleweka. Wewe ndiye rafiki wa kweli, Yesu Kristo. Uliahidi kutoniacha hata ukamilifu wa dahari. Wewe unayeniwazia mema usiku na mchana, Mungu usiyelala usiyesinzia, ninakuabudu, ninakutukuza. Sina Mungu mwingine zaidi yako. Wapo wengine wana ndugu zao waganga, wanategemea watu wenye fedha, lakini mimi sina ninayemtegemea wala sina ninachotegemea kingine. Kila ninapouona uzima na neema kwenye maisha yangu, ninakuona wewe Mungu mwenye enzi yote. Baba, ninakuona wewe katika mapambazuko ya leo. Ninakuona wewe msaada wangu wa kweli. Ninakuona wewe kwa watoto wangu. Ninakuona wewe kwenye ndoa yangu. Ninakuona wewe kwenye amani yangu. Ninakuona wewe kwenye furaha yangu. Ninakuona wewe kwenye kila hatua ya mafanikio yangu. Ninakuona wewe kwa ajili ya wote wanaofuatilia maombi haya kupitia live broadcast hii sasa na wale watakaofuatilia baadaye, katika jina la Yesu Kristo. Kama si wewe, nani mwingine? Mbingu na nchi na ziseme sasa, Israeli na aseme sasa, ni wewe Bwana uliye tendaye maajabu, uliyewatoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri kuelekea Kanaani kwa uweza wako. Wewe ndiye unayenipigania na mishale ya mwindaji. Wewe ndiye unayeniokoa na kila mitego na kila silaha. Neno lako linasema hakuna silaha itakayofanyika juu yangu ikafanikiwa. Kila ulimi utakaoinuka kwa ajili ya hukumu nitauhukumu kwa mkosa. Baba, ninalibariki jina lako. Nikushukuru kwa ajili ya watoto wangu. Ninakushukuru kwa ajili ya mwenza wangu na nyumba yangu. Nakushukuru kwa ajili ya watoto wangu wa kiroho, maana hujaniacha niwe peke yangu. Umeniinulia watu wa kuomba nami kila alfajiri. Umeniinulia watu wa kuleta shukurani zao mbele zako. Ni wewe Mungu mwenye enzi yote, wewe uliyezungukwa na vitakatifu vyote, Bwana. Utukufu, heshima na adhama vina wewe Ebeneza. Umebarikiwa na umeinuliwa, mfalme wa amani. Hatuna Mungu mwingine Jehova. Wewe mwenye kuua na mwenye kuhuisha. Ni nani kama wewe aliye hai? Baba, wewe mwenye kuuguza na wewe mwenye kuponya. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Njia zako hazichunguziki, maana njia zako ziko juu kuliko njia za wanadamu. Na ndio maana Bwana tunaambatanisha malengo na maombi yetu katika njia zako. Maana Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ni wewe peke yako unatuwazia ushindi. Ni wewe peke yako unayetuwazia mema. Wewe usiyetaka tuwe mawindo ya adui zetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya nuru yako juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya msaada wako. Wewe Mungu unayejibu maombi, wewe tunayekukimbilia na tumaini letu. Baba, asante kwa yote uliyotutendea. Asante kwa uzima, asante kwa majibu uliyoachilia. Tulipokulilia na kupaza sauti ya Bwana, ni wewe Mungu uliyetujibu, uliyenijibu kwenye madhabahu ya Blood and Water of Jesus juu ya ujenzi na juu ya huduma. Wewe uliyeniinulia watu sahihi wa kusimama na mimi. Wewe unayenipigania hata sasa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa maana hujawastiri wabaya waliopambana nami. Ninashukuru kwa maana umeng'oa kila pando lililopandwa kinyume chako juu ya maisha yetu. Baba, wote walioniwazia mabaya mipango yao iliharibika. Wote uliowapanga mipango na malengo yao ulitegua ishara za waganga na wachawi. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa adui wa adui zangu. Umekuwa nuru na ngao juu ya maisha yangu. Umenizungushia wigo wa moto pande zote, Bwana, ukinipigania usiku na mchana. Ninanyenyekea na kulibariki jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo, umefanyika kuwa mboni ya jicho langu. Anayenigusa wewe, mimi amekugusa wewe, Bwana. Unapigana na wanaopigana nami, Jehova. Ni wewe Bwana usiyeniacha. Ni wewe Bwana usiyeniacha. Ninakuabudu na kuliadhimisha jina lako. Ninakiri kama si wewe nisingeweza neno lolote. Asante kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, nauliza neema ya Roho Mtakatifu sasa, kwa maana nimekimbilia kwako nisiaibike milele. Roho yako Mtakatifu aliye mwaminifu akanitawale na kunijaza, akiongoza katika maombi haya ya Bwana. Roho Mtakatifu akanene mema kupitia kinywa changu, kwa maana imeandikwa katika kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 26, kwa maana kwa kuwa yule Roho naye hutuombea kiwango cha kuugua, maana sisi hatujui kuomba, yeye huugua ndani yetu akituombea kama vile apendavyo Mungu. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, ukanitawale na kuongoza kinywa changu kwa jina la Yesu. Ninakiri wewe ndiye msaada wa kweli, wewe ndiye nuru ya ulimwengu, wewe ndiye nguvu na neno la Mungu. Roho Mtakatifu, you are the Jesus unlimited. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Unijaze utu wangu wa ndani na utu wangu wa nje, ukaondoe kila aina ya utupu ukiwa na giza, ukaondoe kila pando la uharibifu katika jina la Yesu. Ninajipatanisha na wewe Roho wa Mungu. Ninawapatanisha wote wanaoomba pamoja nami Roho wa Mungu, ukawajaze kwa mafuta mabichi na neema yako, ukatufanye kufulika kwa jina la Yesu Kristo, maana wewe u katikati yetu. Yesu ulisema hautaondoka hata utakapomtuma msaidizi, yeye atakayekaa katikati yetu na atakaa ndani yetu. Wewe uliyetufanya kuwa hekalu la Bwana huu ndani yetu. Roho wa Bwana ukadhihirike katika jina la Yesu, ukaondoe kila uzito bandia na kila uchovu, ukaondoe kila roho ya mazoea. Ninajikabidhi mikononi mwako wewe mwenye kanisa, wewe msaidizi wa kweli. Roho Mtakatifu kawajaze wote wanaoomba pamoja nami sasa, wanaopaza sauti kwa ajili ya jina lako. Roho Mtakatifu, situache wala kutupungukia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mafuta mabichi pamoja na nuru yako juu ya utu wangu wa ndani, ukaliondoe kila giza, kaondoe kila ukiwa na kila utupu katika jina la Yesu Kristo. Pando lolote ambalo Mungu hakulipanda au mahali tulipolala adui akapanda magugu ndani ya utu wetu wa ndani, Baba, kila roho za kuzimu na roho za uharibifu, kila mapando ya uharibifu ndani ya utu wangu wa ndani, kila roho ya uchungu na roho ya uharibifu, vyote vinang'olewa kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, kila pando ambalo Baba wa mbinguni hakulipanda litang'olewa. Roho Mtakatifu kajae ndani yangu, uking'oa kila giza ukiwa na utupu, King'oa kila mapando ya uharibifu. Ujae ndani yangu na ndani ya watoto wangu, ujae ndani ya wale wanaofuatilia maombi haya asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bila wewe hakuna muujiza wala neno lolote linaloweza kutendeka. Dhihirika Roho wa Bwana, uliyedhihirika wakati wa kubatizwa kwa Yesu kwa ishara ya njiwa, uliyedhihirika kwa ishara ya ndimi za moto wakati wa Pentekoste, uliyedhihirika wakati wa upepo wakati wa Pentekoste, hatukachilia wao kunena kwa lugha mpya. Nina kiu na wewe, ninakuonea shauku kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji. Ninakuonea kiu ramakuta ya mazeke rebrigada bakore makota. Ninakuonea shauku Jehova katika jina la Yesu. Ninakuonea shauku kwa nyumba yangu na watoto wangu. Wewe ulituahidi hautatuacha hata ukamilifu wa dahari. Ukasema walipo wawili watatu kwa jina lako upo katikati yao. Ulituahidi kutokutuacha wala kututupa. Tunakuamini Roho wa Bwana, wewe mwenye kanisa. Achilia mafuta mabichi ramakota ya mandere brigadia ribokota ya mashaka rabakosakata. Wewe unatuonea shauku kiwango cha kuona wivu. Tawala maisha yangu, tawala utumishi wangu, tawala huduma yangu, tawala wale wanaoomba sasa. Ukadhihirike kama ishara ya ndimi za moto, maana wewe ndio mfariji wa kweli, maana wewe ndio utupae nguvu wakati wa kukata tamaa, maana wewe ndiye mwombezi wa kweli, maana wewe ndio msaidizi sawasawa na Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 8. Wakaambiwa wasiondoke ndani ya Yerusalema hata watakapopokea uweza na kujazwa nguvu pale Roho Mtakatifu atakapoajilia juu yao. Roho wa Bwana makore bakota ya mashikara brigadia, mafuta mabichi kwa jina la Yesu katika mapambazuko ya leo. Tunakuamini, tunajikabidhi mikononi mwako. Ondoa kila uzito, ondoa kila ukiwa na utupu, ondoa kila mapando ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Maroko tabakazi kavrigada balula la bakatirimando jandara brigada bakuzakataya. Ondoa ile emptiness ndani ya utu wangu wa ndani. Ondoa ile emptiness ndani ya kifua changu kwa jina la Yesu. Ondoa ile hali ya utupu ukiwa na giza. Ondoa utupu kwa yule mama na kwa yule binti. Ondoa utupu kwa yule kijana katika jina la Yesu. Wewe ndiye uachiliaye nguvu sawasawa na Matendo ya Mitume 1:8. Utujaze nguvu zako kwa jina la Yesu, ili tuwe mashuhuda wa matendo yako makuu asubuhi ya leo. Utujaze nguvu Roho Bwana. Uturehemu tulipokuzimisha na kukuhuzunisha. Uturehemu mahali ambapo hatukufuata agizo lako tukasikiliza mwilini. Makora bregadia baronda vrande bakore makota ya mashikara brigada bakosa rikata ya masaka taramakota ya manda. Mafuta mabichi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mafuta mabichi kwa damu ya Yesu, ndio. Achilia mafuta mabichi kwa damu ya Yesu. Achilia mafuta mabichi kwa jina la Yesu. Achilia mafuta mabichi kwa moto wa damu ya mwana-kondoo. Wewe uliyedhihirika wa Yerusalemu kwa ishara ya moto kwa wale tenashara 120, ukadhihirike kwa moto kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu. Ukadhihirike kwa moto kwa ajili ya kila mtu katika malango ya kanisa lako. Ukadhihirike kwa moto kwa kila mtu anayesikiliza sauti ya maombi haya. Baba, kwa damu ya Yesu, sauti ya maombi yangu ikaende na anointing ya moto kwa wale watu. Makore bakota ya mashika brigadia. Wewe utetemeshaye milima kwa sauti yako na kwa pumzi yako wazalishaye ayala. Nani kama wewe Mungu Mwenyezi? Nani kama wewe mwenye kuhuisha na kufisha? Tunaomba nguvu zako, tunaomba mafuta mabichi kwa damu ya Yesu. Ondoa uzito, ondoa ukiwa, ondoa mashaka, ondoa hofu, ondoa roho ya mazoea katika jina la Yesu. Remove the spirit of anxiety in the name of Jesus. Makora bakata ya masakata rebako ribako makate remando. Baba, katika jina la Yesu, tawala nafsi zetu, tawala nafsi za watoto wetu. Ondoa kiwewe, ondoa mashaka, ondoa uharibifu katika jina la Yesu. Reboko tayamakore bakate zandore brekatia varoko tayamashaka riko tabakosi kamakore bakota yamanda rekota yamakosi keribrigada bakore makota shakora makazi kabrande varonda branda. Baba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila pando ambalo Baba haukulipanda litang'olewa, Ng'olewe pando la kuzimu, pando lolote lililonuizwa ama kupulizwa, chochote ambacho kiko kinyume chako Baba, kikaondolewe na kung'olewa na malaika zako sasa. Roho Mtakatifu akaondoe kila pando la giza katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, juu ya mwamba wa Yesu umelijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda. Mahali popote kuzimu ilipopambana na watoto wako, mahali popote kuzimu ilipopambana na yule anayeomba sasa, mahali popote kuzimu imesimama juu ya yule mwanamke na watoto wake, Baba, katika jina la Yesu, imeandikwa kila pando ambalo Bwana hakulipanda litang'olewa. Yang'olewe mapando ya giza, kila mitego na kila minyororo, kila uzito unaondoka, usingizi bandia unaondoka, uchovu bandia na roho ya mazoea inaondoka, roho ya kukata tamaa inaondoka, roho ya kurudi nyuma inaondoka, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ramakota ya mashekere bakozika vregadaramayandi jaronda jaronda brande varokota ya masikarabaya rikokotaramakazeke bregadia marokorabayandara vakozika bregadarabayandi zakora bakota ya mashekere bregadia. Roho Mtakatifu, jaza watoto wako in the name of Jesus. Roho Mtakatifu, jaza watoto wako kwa mamlaka jina la Yesu. Jaza watoto wetu, jaza nyumba zetu kwa damu ya Yesu. Nafsi zetu e Bwana zikatoke kwenye vifungo, zikatoke kwenye nila. Mahali popote waliponuia kwa majina yetu, mahali popote waliponuia kwa picha zetu, mahali popote walipotumia tarehe zetu za kuzaliwa, walipotumia tarehe za watoto wetu, tarehe za wenza wetu, ili kuzimu ipate kutufunga, wale washirikina wapate kutufunga, wakatumia picha zetu, wakatumia sehemu za viungo vya mili yetu kama nywele na kucha, na wapo waliotumia sehemu ya damu zilizokufa kutoka kwa wamama. Baba, ninategua mitego, ninategua mitego kwa damu ya Yesu, nategua mitego kwa jina la Yesu, nategua mitego kwa damu ya mwana-kondoo, kwa ajili ya nafsi ya yule baba, kwa ajili ya nafsi ya yule mama, kwa ajili ya nafsi ya wale watoto, nategua mitego kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Marabakota ya mashika. Wale wamekuwa wakiota ndoto wanazikwa, wale wamekuwa wakiota ndoto wanakufa, wale wamekuwa wakiota ndoto wako misibani, wale ambao wamekuwa wakifuatiliwa na roho za mauti, nafsi zao zimefungwa kwa ishara na alama katika malango ya kuzimu. Baba, ninategua every sign and token in the name of Jesus. Nategua mitego ya wale waganga na wachawi walioshika nafsi za watoto wetu, waliokamata nafsi zetu. Kuzimu achia kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, watakuja kwa njia moja, watasambaratishwa kwa njia saba. Imeandikwa, nimefanyika kwa chombo kipya chenye meno cha kupulia, nitaisaga milima na kuifikicha, nayo itakuwa kama makapi, na upepo wa kisurisuri utawapeperusha adui zangu, e Bwana, kama ngano ipeperushwavyo pamoja na upepo, yale makapi na yapeperusha wale washirikina pamoja na kila silaha zao. Maana imeandikwa, no weapon shall be formed against me which will prosper. Kila silaha itaanguka kwa damu ya Yesu. Waliponuiza mabaya kwa ajili yangu, waliponuiza mabaya kwa ajili ya familia yangu, waliponuiza mabaya kwa ajili ya ile familia, na wapelekea moto wa damu ya Yesu Kristo, na washambulia wale washirikina, na washambulia wale wachawi. Achia kwa damu ya Yesu na kupiga wale mwanamke mchawi. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Achia nafsi za watoto wangu, achia nafsi ya mke wangu, achia nafsi za wenza wangu, achia nafsi za watoto wangu wa kiroho, waumini wa kanisa hili, pamoja na partners wote wanaotuma sadaka kwa njia ya mitandao, kwa njia online, pamoja na wale media supporters, katika jina la Yesu. Kuzimu achia kwa jina la Yesu, kuzimu achia kwa damu ya Yesu. Kila minyororo na kila kamba za kuzimu, kila ushirikina na kila uchawi wa mikodi, kila mavumba na usembe uliotumwa ili kufunga nafsi za watu waliokamatwa kwa pumzi zao, waliokamatwa kwa nywele na nguo na kucha, waliokamatwa kwa picha zao. Baba, ninaharibu kazi za kuzimu, ninaharibu mipango ya washirikina, ninaharibu mipango ya wachawi. Nasema achia zile nafsi kwa jina la Yesu. Nasema achia zile nafsi kwa damu ya mwana kondoo. Nasema achia zile nafsi. Wewe uliowashika watu kuwa misukule, na kupiga kwa moto, na kupiga kwa moto, ewe mshirikina, ewe mchawi, na kupiga mashariki, na kupiga magharibi, na kupiga kaskazini na kusini. Achia nafsi kwa damu ya Yesu.
Nafsi zote zilizowekewa uzito bandia, nafsi zilizowekewa usingizi bandia, wale waliowekewa uzito wa maamuzi ya kutafuta fedha, wale waliowekewa uzito wa maamuzi ya kusoma, wale waliofunga watoto wetu wa kike na wa kiume, na wapiga kwa moto, na wapiga kwa moto, na wapiga mashariki na magharibi, na wapiga kwenye anga na kwenye ardhi, na watumia moto wa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa watakuja kwa njia moja, watasambaratishwa kwa njia saba, na wafarakanisha wale wachawi katika jina la Yesu, na wafarakanisha kwa damu ya mwana kondoo, kama vile Mungu alivyoachilia chafua usemi ndani ya wafanyakazi wa Nimrod, hata hawakuelewana tena. Nami nawasambaratisha katika ulimwengu wa roho, wanawasambaratisha katika ulimwengu wa roho wa giza, walioweka vikao kwenye mashimo, kwenye makaburi, chini ya maji na kwenye misitu ya kuzimu. Wale majini waliopewa damu wakanywa, wale majini waliopewa ubani, wale waliopewa udi, wale waliofanyiwa ibada, wale majini waliofugwa na waganga wapiga faraki, moto wa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia watoto wetu, achia familia zetu, achia nafsi zetu, achia kwa damu ya Yesu. Ndio ule uzito bandia kutoka kuzimu, makurabakata ya mashikere brigadia marunda vakore bakate ya masekete. Nasema kuzimu achia, hauna mamlaka. Nasema enyi washirikina, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia, achia hizo nafsi, achia hao watu uliowachukua misukule, achia hizo nafsi za watu na kupelekea moto na kupiga kwa damu ya Yesu, moto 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 kwa damu ya Yesu. Na haribu kila mazindiko yao, na haribu uchawi wao wa kutuma kwa moto, uchawi wao wa kupuliza, uchawi wa kutuma kwa moto, mavumba pamoja na usembe ninaharibu kwa damu ya Yesu. Unyita pamoja na usevo na uharibu kwa damu ya Yesu. Mikodi na uchawi wa funga funga wote na upelekea moto, unayeyuka kwa jina la Yesu, unayeyuka kwa jina la Yesu, unayeyuka kwa jina la Yesu. Napiga vibuyu vyao walikoficha nafsi, viungu vya kichawi vyote na vipasua, kaniki zao zote nazichoma moto wa damu ya Yesu. Na haribu kalenda zao na wasambaratisha, maana imeandikwa, haribuni kabisa walipokuwa naabudia miungu yao, haribuni kabisa wanapotolea sadaka kwenye ile maashera na mashtoreti, ile miungu migeni, roho ya Lewiathani kutoka kwenye maji na ipelekea moto na kupiga kwa moto na kupiga kwa moto, pigwa kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Ramakatara shekeri mama sikarama kozakata ramakota ya marebu kuzika bakura makazekete. Naachilia moto, moto wa damu ya Yesu. Ndio moto unapita kwenye anga na kwenye ardhi, moto unapita katika jina la Yesu. Ewe kuzimu, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia kwa jina la Yesu, achia hao watu unaowafuatilia, hao watu unaowashikilia, ninakuapisha kwa damu ya mwanakondoo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Enyi majini mliopewa ubani, enyi majoka mliotumwa mfunge nafsi yake tangu akiwa binti mdogo, mmekuwa mkitesa maisha yake, mmetesa watoto wake, mmetesa watoto wake wa kiume na wa kike, wamekuwa mateja, wamekuwa wavuta bangi, na kupiga we mshirikina, na kupiga we mganga. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi, nami nakudhoofisha, nami nakuaibisha. Achia kwa damu ya Yesu. Ndio Rikatabashika makurebakota ya masakata. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunainua neema na rehema yako e Bwana. Damu ya Yesu ikafute kila uovu na kila dhambi zetu kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Lile tone la haki la damu yako ya kwenye viganja, damu yako ya kwenye ubavu na damu ya kwenye miguu, e Bwana, ikanene mema juu ya makosa yetu tulipowaza na kunena yasiyofaa, tulipotafakari mengine yasiyofaa, tuliposhindwa kuachilia na kuenenda kinyume na mapenzi yako. Baba, ninaita ile damu iliyomwagika msalabani ikanene kwa ajili yangu na kwa ajili ya nafsi yangu, kanene kwa ajili ya mwili, roho pamoja na nafsi yangu. Ninainyunyiza damu ya Yesu Kristo nikisimama kama kuhani wa zamu katika madhabahu, nikimwombea yule dada katika jina la Yesu, nikimwombea yule kijana na yule mama na yule baba pamoja na yule mzee, wote ninawaombea rehema mbele zako. E Mungu liye hai, ninaachilia damu ya Yesu. Umesema katika Walawi 17:11 umeweka damu madhabahuni kwa ajili ya upatanisho wa nafsi, maana ni hiyo damu ipatanishayo nafsi ya Bwana.
Baba, ninaomba toba na rehema, tone lako la haki la damu yako ya kwenye viganja na damu yako ya kwenye ubavu, e Bwana, ikanene mema kinyume cha mabaya yote, tukijipatanisha mbele ya patakatifu pako Yawe, nikijipatanisha mbele ya patakatifu pako Elohim, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninainua rehema yako kwa ajili ya ile familia, ninainua rehema yako kwa ajili ya ile nyumba, ninainua rehema yako kwa ajili ya wale wanaofuatilia maombi ya asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, kutoka katika nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali. E Mungu mwenye enzi yote, muumba mbingu na nchi, rehema yako ikainuke, huruma yako ikainuke, tone la damu ya Yesu, damu ya kwenye viganja na damu ya kwenye ubavu na miguu, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Mahali ambapo kuna mapando yalipandwa katika malango yetu, kumbuka ahadi ya neno lako Jehova, ukasema ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watajinyenyekeza na kutubu na kuacha njia zao mbaya, Baba umesema utasikia kutoka mahali wanapokuomba, nawe Bwana utawasamehe dhambi zao zote na kuiponya nchi yao. Baba, ninaomba rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya mke wangu na watoto. Damu ya Yesu Kristo ikasimame kama wakili, ikifuta kila uovu na kila dhambi. Tulipofanya kazi yako kwa ulegevu, tuliponungunika na kujionea huruma, tulipokwenda kwa mazoea, e Mungu mwenye enzi yote, muumba mbingu na nchi, Baba wewe mwenye kurehemu, futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu, andika Baba majina yetu kwenye kitabu cha uzima. Achilia rehema yako kwa ajili yetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, chochote kilichopandwa kwa maneno ama kwa laana katika ardhi yetu, Baba, ninainyunyiza damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Ninanyunyiza damu ikatakase ardhi ya kanisa na ardhi ya nyumba yangu. Ninaachilia damu ya Yesu chumbani kwangu, ninaachilia damu ya Yesu washroom, ninaachilia damu ya Yesu kwenye vyoo vyote na malango yote ya washroom. Naachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, sitting room na dining, naachilia damu ya Yesu e Bwana kwenye ardhi ya jikoni na ardhi ya store na vyumba vyote vya mabinti na vya vijana na wageni. Baba, damu yako ikanene mema kwenye mabaraza yote, damu yako ikanene mema e Bwana katika malango ya kanisa hili, damu ya Yesu Kristo. Nami ninaachilia damu yako katika ofisi ya mwenza wangu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye ardhi ya ile familia, mahali ambapo amekuinulia sauti kukuomba. Baba, naomba upatanisho kwa jina la Yesu. Tone lako la haki la damu ya mwana kondoo likanene mema kinyume cha mabaya yote, kila laana na kila mashtaka dhidi yetu Baba ikaondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ramakota ya masekete, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ongeza kinanda kidogo. Sante Yesu, sante wewe kwa kuwa ni mwema. Ninawasalimu wote ambao mmepata neema ya kuingia leo. Moto ni mwingi sana kwenye hii madhabahu. Mungu awabariki wote ambao mmepata neema ya kujoin live broadcast hii ya asubuhi ya leo na ambao mlikuwa mnaomba pamoja na mimi. Mungu awabariki sana sana. Ni muda ambao tuko tayari kupokea request, lakini kabla ya hapo nitambue uwepo wa Lord Vex, Dori Paul, Rosemary Msuya, Rosemary Elizabeth Mwina, Staric Music, Chosen One, Yasinta Ernest, Joseph Atidura, Martha Danieli pamoja na Joyce Marua. Mungu awabariki sana ambao mnaendelea kujoin hata sasa. Si mbaya kutuambia unakotokea, lakini sasa unaweza ukatuma request yako na maombi yako sasa ili tuweze kuomba. Sabina Charles, Mungu akubariki. Natamani mngekuwa mnatuma na kuandika mahali ambako mko, ili ninapokuombea pia naweza kudedicate eneo ambalo uko. Usisahau kulike kile kialama cha dole gumba, lakini baada ya maombi hayo usisahau kushare link na wale wapendao na kuwaalika ndugu jamaa na marafiki ili nao wasipitwe na hii neema. Mungu akubariki sana. Niko tayari kusoma mahitaji. Anasema kwa sasa nishafika Mwanza sasa kwa ajili ya usahili wa kesho. Ombi langu ni lile lile, mtumishi Mungu akafanye miujiza yake, maana imeandikwa hakuna kisichowezekana kwake. Lakini tunaye Mama Masai anasema tuko pamoja mwanangu, maombi haya siwezi kuacha. Mungu akubariki sana mama yangu, Mama Masai.
Kutoka maeneo ya Bahari Beach. Ni maombi yangu waendelee kukutegemeza, lakini zaidi ya yote miujiza ikaonekane kila unaposimama kumuomba Mungu kwa jina la Yesu. Ndugu zangu katika Bwana, unaweza ukaanza kutuma sasa request za maombi yako sasa, nami nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu, ninaleta mahitaji ya yule ambaye anaingia katika interview asubuhi ya leo, yule anaingia katika interview leo ama kesho, na yoyote aliyeitwa kwenye interview katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninawategemeza mikononi mwako, mfalme wa amani, nikimwombea kibali cha uso kila watakapomtazama waone kibali. Ninaondoa roho ya kukataliwa kwake, ninaondoa roho ya kuzuiliwa. E Mungu uliye hai, tazama ametuma maombi haya kwenye madhabahu yako takatifu, na ninaamini atakapopata kazi atakushuhudia. Ninaachilia damu ya Yesu katika lango la Mwanza, lakini hata wale wanaofanya interview kwenye mikoa mbalimbali na mataifa mbalimbali. Baba, ninainua kibali cha uso kwako e Bwana na mbele za wale wanaowafanyia interview. Baba, ninaondoa roho ya kukataliwa, ninaondoa roho ya kupuuzwa na kudharauliwa, bali Bwana achilia kibali cha damu yako ya thamani. Kila anayefanya interview sasa akapokee majibu. Lakini zaidi ya yote ninamwombea kibali cha mikono na miguu katika jina la Yesu. Kama ulivyosema utabariki kazi ya mikono ya watoto wako. Baba, ninaondoa roho ya kutawanya na roho ya kupoteza, roho ya kukosa kazi na roho ya kuharibu kwenye mikono yake. Nikiombea kibali kwa damu ya Yesu, nikiachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai katika mikono yake. Mikono yake haitatawanya, mikono yake itakusanya. Na Bwana atakapopata kazi, umkumbushe kwamba kama alivyoanza na wewe kukuomba, lakini pia awe mtu wa kukutolea. Zaidi ya yote ninamwombea kibali cha miguu, nikiondoa roho ya yeye kutetemeka, roho ya hofu, kiwewe na mashaka, nikitegua kila mapando kwa jina la Yesu. Neno lako linasema katika Yoshua 1:3, mahali nyayo za miguu yetu zitakapokanyaga umetupa kumiliki. Kibali cha miguu e Bwana, akamiliki mpaka malango ya wale wanaomfanyia interview. Baba, atamiliki yeye eneo na wote watamuelewa na kuachilia kibali kwake. Lakini ninamwombea Bwana kibali pia cha uso na kibali cha jina. Jina lake likakumbukwe Bwana kwenye hiyo panel ya interview. Hata kama watu watakuwa wengi, jina lake likumbukwe, maana amekukimbilia wewe. Wapo waliopita kwanza kwa waganga, wapo walioenda kwa miungu, wapo waliofuata baraka kwa bibi zao. Sisi baraka tumezifata kwako. Wengine walipotaja magari, wengine sisi tulikutaja wewe. Walipotaja farasi, sisi tulikutaja wewe. Walipoinuka na kuanguka, sisi tulisimama na kulitukuza jina lako. Ebenezeli, hata sasa umetusaidia. Achilia msaada kwa mtumishi wako Jehova Shama, kajiinue katika malango ya Mwanza. Mungu mtenda maajabu na miujiza, ukalithibitishe neno lako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, roho za mizimu na roho za kichawi zinazotesha maisha ya yule dada, Baba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, zikaachie maisha yake, zikaachie familia yake na watoto wake. Ninapeleka damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kwa yoyote ambaye anapitia roho zote za kuzimu, yoyote anayewindwa, hata kama ni diaspora, akiwa katika nchi ya ugeni, lakini amekuwa akiwindwa na falme za giza, amekuwa akiwindwa na roho za mauti na uharibifu. Baba, ninaachilia damu ya Yesu na moto, nikitengua kila mitego ya adui, nikitengua kila roho za ajali na mauti, nguvu za giza zinazowainukia watoto wako, napeleka moto kwa damu ya Yesu, nikimficha katika mikono yako mitakatifu. Adui hatomuona. Wale wapo wanaowindwa na ndugu zao, wapo wanaowindwa na majirani kwa sababu ya roho ya wivu, wapo wanaotaka kukwamishwa, wapo wanaoota ndoto mbaya, wapo ambao wanapata maluelue na vikiwewe. Baba, ninafuta kwa jina la Yesu, nafuta kila michoro ya kuzimu, roho za mauti kutoka gizani, kutoka kwa washirikina. Ninabatilisha kazi za ibilisi, ninaondoa kila mizimu iliyopewa sadaka na mababu, ile mizimu iliyotambikiwa na kupewa ibada, ile mizimu iliyochinjiwa ng'ombe, iliyochinjiwa mbuzi na kuku, ile mizimu iliyopokea kafara za damu za watu, naipelekea moto. Achia maisha yetu, achia maisha yule mama, achia maisha yule kijana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ribakota ya masika ravrega daramakota. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Remakota ya mazekere bregadia marukota ya masakata. Ninatamka uponyaji kwa jina la Yesu kwa ajili ya ile familia.
Natamka uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawaombea watu kutoka Nakuru na kutoka Kenya nzima, those who are suffering from diabolical weapons, in the name of Jesus, from witchcraft weapons. Lord, I pray that you're going to secure them with your hands, with your protection by the blood of the Lamb. You are going to cover them back and forth, side to side. You are going to embrace them with your grace. Uchawi hautawapata, ushirikina hautawapata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu kutoka Nakuru, watu kutoka Naivasha, watu kutoka Mombasa, watu kutoka Nairobi, watu kutoka sehemu mbalimbali Bwana za nchi ya Kenya na pamoja na kaunti zake. Baba, ninawategemeza mikononi mwako, hata wale ambao wako katika mataifa mbalimbali, wa Kenya, wa Kongo na Waganda, Warundi pamoja na watu mbalimbali, ninawategemeza katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao Bwana wanafuatilia maombi haya kutoka Saudi Arabia, wale wanafuatilia maombi haya kutoka Uingereza, kutoka Kenya, kutoka South Africa, Lord, I'm praying that you're going to intervene on their lives. Lord, mahali walipopita katika mitihani migumu, Lord, I pray for intervention. I pray for preservation in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Ukaachilie msaada wako juu ya maisha yako, ukawapigania juu ya maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Marutu bakashika brigadia marunda bakuri bakuzakata. Baba, katika jina la Yesu, wote wanaotafuta kazi kutoka Kenya na yule ambaye anaomba kwa ajili ya biashara yake, ninamtegemeza asubuhi ya leo. Achilia neema yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawaleta mikononi mwako Jehova, wale wote ambao wanaomba vibali kazini, kama huyu aliyetuma kuomba maombi ya kibali. I pray for favor, I pray for grace, I pray for intervention in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Marukota ya mashakata. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninamwombea uponyaji wa mgongo yule ambaye anapita mahali pagumu kwenye eneo la udhaifu wa mgongo. Ninanyunyiza damu yako ya msalaba ikanene mema na kufuta roho ya uharibifu. Ninaomba damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya bone marrows zote ambazo ziko katika uti wake wa mgongo, mishipa pamoja na milija yote, nerves zote, misuli yote, na itamkia uzima, natamka uzima, natamka uzima, tishu zote zikawe well arranged kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba favor ya uponyaji Jehova Rafa. Ninaomba uzima kwa ajili ya yule baba na yule mama wote wanaopita katika changamoto ya pingili na walio wagonjwa mahospitalini. Baba, I pray that you're going to visit them in the name of Jesus. Ninatamka uponyaji kwa yule mama, ninatamka uponyaji kwa yule baba, ninatamka uzima kwa damu ya Yesu. Walio na kesi mahakamani, Baba, uponyaji, naomba haki kawa upande wa wale ambao wamekukimbilia wewe. Mungu uliye hai, achilia haki kwa ajili ya watoto wako, achilia neema yako kwa jina la Yesu. Nuru yako e Bwana ikanene mema in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Nategua kila aina mitego na nguvu za giza, ninaharibu kazi za ibilisi juu ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Wale wanaopita mahali pagumu, miguu inaowaka moto, naombea uponyaji. Majini waliokaa kwenye miguu, wale majini wa moto, achia kwa damu ya Yesu. Lakini zaidi ya yote, ambao mikono yao inawaka moto, na waombea uzima. Wale ambao miguu yao inachoma choma, na waombea uzima, na kemea hizo roho ziwaachie. Wale wenye pressure, kisukari, wale ambao wana rheumatism, lakini wale wenye HIV, wote ninaomba neema yako. Lord, I ask favor before you for them in the name of Jesus. I pray that you're going to intervene on their lives in the name of Jesus. Baba, wale ambao wana kesi maofisini, walioandika charge, walioletewa charge sheet na wale ambao wako kwenye panel ya hearing leo, Baba, ninaombea neema yako, ninaombea ukaingilie kati juu ya maisha yao ya kazi. Tazama nyuma yao kuna familia inawategemea, ninawawekea ulinzi. Lakini wapo ambao wametegewa mitego ili wapate kuangushwa ama kurudishwa cheo nyuma, wapo waliokusudiwa kufukuzwa. Baba, ninaomba ukaingilie kati kila michoro ya uharibifu, kila kalenda za kuzimu zikawaachie watoto wako katika jina la Yesu. Ninaiachilia damu iliyomwagika msalabani, ile damu yako kwenye viganja, ubavu na miguu, ikanene mema kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Sante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Ninatamka baraka nikiondoa roho za uharibifu asubuhi ya leo. Ninakemea roho za uharibifu, nakemea roho za ajali njiani, nakemea roho za mazuio, roho za foleni Baba ninaziondoa, roho za kucheleweshwa waendapo kazini asubuhi ya leo Baba ninaziondoa. Wote ninaombea vibali vya uso, jina na sauti na miguu na mikono wanapokuwa ofisini. Ninaombea vibali kwa masupervisor wao, kwa mabosi wao, kwa wale wanaoripoti kwao. Baba, ninaomba upatanisho kwa damu ya Yesu. Ninawaombea vibali kwa jina la Yesu. Na wale ambao wamekuwa wakituma maombi ya kazi, Baba, I pray that you're going to give them favor. Wape kazi kwa jina la Yesu. Wale ambao wanapita mahali wamekuwa bankrupt, na waombea uchumi ukainuke kwa jina la Yesu. Wale wafanyakazi wa kazi za mikono yao na wafanyabiashara, Baba, I pray for favor that you're going to grant them favor in the name of Jesus. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, mwenye mamlaka, uweza na nguvu. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen and amen. Mungu awabariki sana. Sabina Charles, Mungu akubariki. Yulita, huku kwetu mvua inanyesha. Yawezekana mnasikia hizo kelele za mvua, I don't know. Lakini mvua inanyesha. Mungu akubariki wewe ambao ulituma maombi. Mungu akubariki wewe ambao ulicomment, nafurahi hata unapo comment. Lakini Mungu akubariki wewe ambaye umeweza kulike, umeweza kugusa ile alama ya dole gumba. Umegusa ile alama ya dole gumba na unaendelea kugusa. Mungu akubariki. Lakini Mungu akubariki wewe ambaye una share link hii pamoja na wenzio wapendao, na wewe ambaye utashare. Niseme tu kwamba kuacha usingizi asubuhi na kuanza na Bwana ni neema. Ni maombi yangu kwa Bwana. Kama ulivyomheshimu Bwana ukaomba pamoja nami, Mungu naye akuheshimishe wewe katika jina la Yesu. Iko namba ya sadaka ambayo sasa inaachiliwa hapo. Ninakusihi sasa uweze kushiriki kutoa sadaka pamoja na sisi, uweze kuhakikisha sehemu yako ya fedha inaanza na Bwana kama ambavyo wewe umeanza kwa kusikiliza sauti ya Mungu. Mungu akubariki sana. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Mungu wetu na Baba yetu uliyeketi mahali pa juu sana palipoinuka, ninaliinua na kulibariki jina lako asubuhi ya leo na mapambazuko ya leo. Ninaomba neema yako ikasimame kwa ajili ya watoto wako, ikasimame kwa ajili ya familia zao tena. Usiwapungukie, usiwaache, wala usiache waaibike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninanyunyiza damu ya Yesu katika maisha yao. Ninaachilia damu ya Yesu katika njia zao. Zaidi ya yote Bwana, sadaka wanaokutolea ikakumbukwe kama sadaka Dorcas aliyekutolea sadaka kwa kuwashonea mavazi mitume, na hata alipokufa Petro alikukumbusha, nawe Bwana ukamrejeshea uhai kwa kumfufua. Baba, wewe ambaye haukuruhusu chombo cha unga pamoja na chupa ya mafuta kwenye nyumba yule mwanamke mjane wa Sarepta, baada ya kutoa sadaka ya chakula kilichokuwa kimebaki kwa ajili ya mtumishi wako Elia, ndivyo ambavyo yule ambaye anakutolea sadaka, wengine wanakutolea sadaka ya pekee ndio walio nayo. Basi Bwana, ninakusihi ukawakumbuke kama ulivyomkumbuka mwanamke mjane wa Sarepta. Lord, I pray that they shall never run bankrupt. They shall never run dry in the name of Jesus. Bariki mahali ambako wanatoa sadaka ukapazidishe mara mia, lakini zaidi ya yote wale ambao wanakutolea ukawakumbuke kama mwanamke mjane wa Sarepta. Sadaka yao ikanene mema pamoja na damu ya Yesu mbele ya patakatifu pako. Na neno lako linasema hazina ya mtu na moyo wake ndiko uliko. Basi wanapokutolea sadaka hii, Bwana, ikaje pamoja na nafsi zao. Adui asipate uhalali wa kuwafunga mahali popote, bali wema, neema na rehema zako zikawe pamoja na wacha Mungu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen and amen. Basi Mungu wangu wa mbinguni akubariki. Mungu ninayemtafuta usiku na mchana, Mungu ninayemwabudu bila kuchoka na kumtumikia saa zote, ndiye Mungu huyo aliyeniumba mimi na aliyekuumba wewe. Mungu aliyebariki Ibrahimu akakubariki na wewe. Mungu aliyemtoa mwanae wa pekee kwa ajili ya kuupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanae wa pekee ili afe kwa ajili yetu na kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Mungu huyo ndiye akakubariki na kugusa maisha yako. Walipokutabiria mabaya na kukunenea mabaya, nikukumbushe tu, hatuishi kwa maneno ya wanadamu, hatuishi kwa maneno na kwa matakwa ya washirikina, bali tunaangalia Mungu amesema nini juu yetu. Neno la Bwana linasema usiogope, maana ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ujapopita katika maji mengi, nitakuwa na wewe, mito haitakugharikisha, na upitapo katika moto hautateketea, wala miale ya moto haitakuangamiza. Na mimi ninasema Bwana ndiye ngome yetu, hatutamwogopa mwanadamu yeyote, hautamwogopa mwanadamu yeyote. Nikutangazie tu kwamba neno la Bwana linasema katika kitabu cha Zekaria sura ya 2 kuanzia mstari wa 3, Zekaria sura ya 2 mstari wa 5, anasema yeye atakuwa ngome kukuzunguka wewe pande zote, na atakuwa ndiye utukufu huo ndani yako. Maana yake akikuzunguka Bwana kwa ngome ya moto, wewe na watoto wako na mali zako zote mmewekewa ulinzi. Hakuna bahati mbaya itakayotokea kwenye maisha yako. Hakuna roho ya uharibifu wala nguvu za giza. Malaika wa zamu wakaweke kituo katika malango ya nyumba yako kwa jina la Yesu. Lakini wakaweke kituo katika malango ya ofisi yako na biashara yako. Mikono yako haitapoteza, mikono yako itakusanya. Mikono yako haitatawanya, mikono yako itarejesha. Ninakuombea kwa Mungu aliye hai, kama Mungu alivyoahidi ya kwamba yeye amekufanya kuwa mboni ya jicho lake, atakayekugusa wewe amemgusa Bwana. Wewe ni untouchable. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu, adui yako akawe adui ya Bwana, anayepigana na wewe akapigwe na Bwana, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen and amen. Mpaka tena majira na wakati kama huu kesho tukutane na Mungu akubariki, lakini usisahau ya kwamba Ijumaa hii tutakuwa na mkesha. Kwa hiyo tutamaliza kwa mkesha. Ijumaa asubuhi tutakuwa na maombi kama kawaida, lakini Ijumaa usiku tutakuwa na mkesha na maombezi. Nikualike uweze kushiriki ibada hii. Jina la Bwana, jina la Mungu aliye hai. Amen. Yozi karima matia rabakoze kebregadosa vakote.
Damu ya mwana kondoo ifanye upatanisho kwa ajili ya nafsi zetu, ukaondoe kila vazi la uharibifu.